Wizara ya Afya imepanga kuongeza idadi ya kaunti ndogo katika maeneo ya Ziwa Victoria ambapo watoto wa umri kati ya miezi 6 na miezi 14 watapata chanjo dhidi ya ugonjwa wa malaria. Akizungumza na waandishi wa habari na washikadau katika sekta ya afya, katibu mratibu Dr. Rashid Aman alisema kuwa chanjo hiyo imechangia pakubwa katika kupunguza visa vya malaria miongoni mwa watoto. Haya yanajiri wakati ambapo Kenya imepunguza kiwango cha maambukizi cha ugonjwa huo kutoka asilimia 11 mwaka 2010 hadi asilimia 6 mwaka 2020.
On the
But lost the fight to malaria. Your brother, my sister.
I am pleased to announce that the ministry has received a positive advisory from the Kenya National Immunization Technical Advisory Group to expand the use of malaria vaccine within the lake endemic region. This means that more sub-counties within the lake endemic region will now be able to vaccinate children with the vaccine starting June this year. 275,000 Kenyan children have received at least one out of the four scheduled doses of the vaccine, while over 45,000 children have received the full course of four doses of the vaccine.
And to date, the Global Alliance Vaccine and other funding agencies have committed themselves for the financial support for countries that will need to carry this forward.